Naitwa Askofu Johnson Japhet Chinyong'ole wa Dayosisi ya Shinyanga, ambayo iko katika kanda ya Ziwa katika kanisa letu Anglikana Tanzania. Ni nafasi ya pekee kumshukuru Mungu hasa kanisa la Tanzania, Kanisa Anglikana Tanzania linaposherehekea miaka 50 tangu kanisa lilipoanza. Maadhimisho haya ambayo yalipaswa yafanyike mwaka jana, lakini kwa ajili ya uviko 19 yaliahirishwa na kusogezwa mwaka huu. Kwa hiyo tunasherehekea miaka 50 tukiwa katika mwaka wa 51. Ni historia ya pekee kuona kazi ya Mungu iliyofanyika katika kanisa letu kwa miaka 50 iliyopita, hasa kipekee jinsi kanisa lilivyokuwa limeanza na madayosisi 8 ya upande wa pwani akiwa 4 na upande wa bara 4, lakini sasa tunaazimisha maadhimisho haya kanisa likiwa na madayosisi 28, upande wa pwani akiwa 8 na upande wa bara 20. Kwa kanisa linayo sababu yote ya kumshukuru Mungu kwa kazi hiyo njema. Lakini sio kazi tu ya ukuaji kwa makanisa, lakini pia na taasisi za elimu na taasisi za afya. Tunasherehekea miaka 50 kanisa pia likimshukuru Mungu kwa kuwa na chuo kikuu cha Mtakatifu Yohana, St. John's University of Tanzania, ambacho kilianza mwaka 2007. Kwa hiyo kipindi hiki cha miaka 50 tumeona matokeo makubwa katika kanisa letu katika nchi yetu ya Tanzania. Hata hivyo, tunaposema miaka 50 ya kanisa, haina maana kazi ya uinjilishaji wa kanisa Anglikana Tanzania ilianza miaka 50 iliyopita. Tunarudi nyuma kabisa tukiangalia wamishonari wa kwanza tangu walipofika kwa ajili ya uinjilishaji ni miaka 100 sasa na 76, ambayo tuna mshukuru Mungu kwamba kanisa lilianza kama mbegu ndogo ya haradali, lakini sasa ni mti mkubwa uliokuwa wenye matawi na unaoonyesha kanisa likileta utukufu kwa Mungu na watu wa Mungu wakiendelea kueneza uinjilishaji katika nchi yetu. Kwa hiyo katika maadhimisho haya ya miaka 50 yanatanguliwa kwanza na kikao cha nyumba ya maaskofu. Baada ya hapo tunakuwa na sinodi ya Kanisa Anglikana Tanzania ambayo hufanyika kila baada ya miaka 3, ambayo ilipaswa ifanyike mwaka jana, lakini kwa ajili ya hiyo na ilisogezwa kufanyika mwaka huu. Lakini baada ya sinodi basi ndipo tutaingia kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ambao hicho kitaunganishwa na kongamano la wahudumu, wachungaji kutoka sehemu mbalimbali, vijana wakiwakilisha na mmoja wa mama wa Kikristo pia. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee ya kumrudishia Mungu utukufu, lakini pia ni nafasi ya kusema kanisa limejua lilikotoka, linajua lilipo, lakini lina matarajio kujua wapi linakwenda kwa miaka mingine 50 ijayo. Nachukua nafasi hii kusema asante kwa Mungu, lakini basi tumpe sifa kwa kazi yake njema aliyoifanya kwa kanisa letu. Nimefika Dodoma nikiona kabisa kwamba hali ya maandalizi imekamilika, kwa sababu tunaona kila kamati inafanya kazi yake na mimi nimeshasajiliwa na kujua nini kilicho mbele yangu kufanya. Kwa hiyo kumekuwa na maandalizi ya kutosha kabisa na ya kisasa.
Wito wako kwa wahudumu ambao wanatakiwa kuja kushiriki kongamano hili, pengine ungeweza kusema nini?
Ni matumaini yangu pamoja na changamoto za uchumi zilizotokana na uviko 19, lakini bado ninawasihi hata wale ambao walikuwa hawajajiandaa bado wanayo nafasi ya kujiandaa, kwa sababu Jumamosi ndio siku ya kufika, na ukikosa kitu hiki ni cha kihistoria, maana hakipatikani tena mpaka miaka mingine, labda jubilee ya miaka 75. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja mwenye fursa hatakiwi kukosa, ili amshukuru Mungu kuona kazi ya Mungu ambayo imefanyika kwa miaka hii.
Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Lay Canon Moses Nyaronga wa Diocese ya Mara mkoani Mara, Kanisa la Anglikana. Nimekuja katika mkutano wa jimbo la Tanzania kama mjumbe kutoka Mara, nikiwakilisha walei wa Kanisa la Anglikana Diocese ya Mara. Mungu akitupa uhai, naamini kwamba kanisa litaendelea kukua kwa sababu msingi uliojengwa ni msingi mzuri sana wa injili kuhubiriwa. Na kweli injili inahubiriwa kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya vyuo vyetu ya theolojia, tunafundisha wachungaji, tunafundisha wainjilisti na wote wanasambaa kupeleka injili. Na kwanza ni kumbukumbu ya yale tuliyopitia, na tunaangalia pale ambapo tumefanya vizuri, mahali ambapo hatukufanya vizuri turekebishe, ili injili iendelee kuendelea. Lakini la pili, tunahamasishana pia kwa kuona kwamba kwa kazi kubwa tuliyofanya, kumbe sio bure, kazi ya Mungu sio bure, mbegu iliyopandwa ni nzuri. Kwa namna hiyo tuendelee kupanda hiyo mbegu njema.
Asante. Mimi naitwa Canon Charles Lundu, padri wa Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tanga na archidikini wa Korogwe. Tumekuja kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 50 ya Kanisa Anglikana la Tanzania na miaka 176 ya uinjilishaji katika nchi hii ya Tanzania. Kwa ujumla, katika siku hii ya kwanza tunapoanza maandalizi, hali ni nzuri, orodha na idadi ya wajumbe tunaendelea kuorodhesha, lakini hata katika siku ya kwanza tumeiona neema kubwa kwa watu wenye furaha kwa ajili ya tukio hili kubwa ambalo hatukuweza kulifanya katika mwaka uliopita, lakini Mungu ametupa nafasi mwaka huu kwa neema yake tuweze kulitekeleza. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba katika siku hizi chache tutakazokuwa hapa, bado neema ya Mungu kubwa itaonekana na kutuandaa tena katika miaka 50 ijayo kama Kanisa Anglikana Tanzania, lakini pengine kutupa njia ya miaka 176 ijayo kwa wale watakaokuja baada ya sisi kulala, kama Kristo hatakuja mpaka kufika wakati huo. Kwa hiyo ningewaambia wahudumu wenzangu, tunapoadhimisha miaka ya 50 ya Kanisa Anglikana Tanzania na miaka 176 ya uinjilishaji, tujitathmini kuhusu wito wetu, kama tumetekeleza ipasavyo vile tulivyotumwa na Bwana wetu Yesu Kristo, sababu ndio jambo kubwa lililotuleta katika maisha haya.